Labda nianze kwa jina, naitwa Diana Mrs. James Hamisi Mgonda, ni mke wa mchungaji James Hamisi Mgonda ambaye yupo katika mtaa wa Mtoni Nyakanazi. Na mimi sina muda mrefu nimeungana na huyu, tumefunga ndoa ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 1 mwezi wa 8 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mtoni pale pale Nyakanazi. Kwa kweli nina furaha kubwa sana, nina furaha kubwa mno kuhudhuria katika semina hizi za wake za wachungaji katika conference hii ya Magharibi mwa Tanzania. Kiukweli ni semina ambazo zimekuwa ni msaada kwangu, hasa ukizingatia ni muda mfupi tu baada ya mimi kuingia katika chama hiki au katika kazi hii ya kuwa mke wa mchungaji. Kwa hiyo binafsi naweza nikamshukuru Mungu sana kwa sababu nimejikuta ni muda tu mfupi, ni miezi miwili tu baada ya harusi yangu kupita, lakini nikaingia katika chama hiki na kukuta semina nzuri za ambazo zimenifundisha mambo mengi. Katika semina hizi tumekuwa na wakufunzi mbalimbali, tumekuwa na mkufunzi Pastor Davis Fue ambaye alikuwa anatufundisha masomo mazuri, lakini alikuwepo Mama Yvonne ambaye naye pia alitufundisha masuala ya lishe, na pia tulikuwa na Madamu Msese ambaye naye pia alihusika kutufundisha masomo mbalimbali yanayohusu usafi na mama mchungaji. Naweza nikasema faida ambazo nimezipata katika mkutano huu ni katika masomo ambayo nimejifunza kutoka kwa Pastor Davis Fue. Ni masomo ambayo yalikuwa na sifa nzuri za mama mchungaji bora, namna ambavyo tunatakiwa kuishi na waume zetu kama wachungaji, namna ambavyo tunatakiwa kuwa pamoja nao na kuwaombea katika kazi au jukumu kubwa la kuwa watumishi wa Mungu, namna ambavyo tunatakiwa kuwa karibu nao, namna ambavyo tunatakiwa kuishi na washiriki tunaowaongoza, ili lengo letu kubwa katika utume huu tulioitiwa kwamba tutakwenda kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo sisi pia tumejifunza kwamba sisi kama wake za wachungaji, nikiwemo mimi, ni msaada mkubwa ambao tunaweza tukawasaidia waume zetu. Naweza nikasema naweza nikamsaidia mume wangu kwa jukumu kubwa la uchungaji alilopewa, nikawa pamoja naye na kazi hii ikaenda vizuri kabisa mpaka mwisho, na tukajikuta tunafanya mambo mengi na mazuri. Lakini pia jambo jingine ni namna ambavyo tumesikia shuhuda za watu mbalimbali ambao ni mama za wachungaji wazoefu wa muda mrefu. Tumesikia wakielezea namna ambavyo wamekutana na changamoto nyingi wakati wanaanza kazi, lakini kwa sasa wanashuhudia kwamba namna ambavyo wamejituma na kufanya kazi vizuri kwa kumuomba Mungu amewatia nguvu, wakiongozwa na Roho wa Mungu.